Mijadala inazidi kuendelea na watu wameendelea kuwapointi baadhi ya viongozi ambao wanaamini kwa uchaguzi wa mwaka 2025 basi kuweza kuwaweka viongozi hawa katika kipaumbele huenda itasaidia chama cha CCM kuendelea kuwa katika shurba nzito ya kuweza kuleta ushawishi kwa wananchi, ambapo Paul Makonda lakini pia na Ridhiwani Kikwete ambao pointi kubwa kabisa sasa hivi na mjadala uliopo ni kwamba viongozi hao wameonekana kuwa na ushawishi ambao kwa mwaka 2025 katika kampeni pia zinaweza zikaleta chachu kwa vyama pinzani. Na of course tukijaribu kuliangalia hilo ni kweli kabisa, tukienda kwa Ridhiwani Kikwete ambaye ni kiongozi katika ofisi ya waziri mkuu, Prime Minister's Office, lakini pia kwa Paul Makonda ambaye ni RC kutokea jiji la Arusha. Yani kiuhalisia wamekuwa na convincing power kubwa ambayo kama endapo kwenye uteuzi wa mama wataendelea kupata nafasi, lakini pia wataendelea kupata ile ahadi na kuweza kuwa kipaumbele katika kampeni za chama cha CCM, basi kuna asilimia kubwa ya wapinzani kuweza kugeuka nyuma kutokana pia na athari ya watu hao ambao wamekuwa na ushawishi mkubwa na wamekuwa na pointi za kuweza kuwanyong'onyesha pia vyama pinzani. Kwa hiyo ni swala la muda tu. Je, kwa upande wako wewe unaona vipi ama unaonaje? Kwa sababu pia sasa hivi imani iliyopo hata katika mijadala tofauti tofauti ambayo amekuwa akimjadili Ridhiwani Kikwete pamoja pia na Paul Makonda kuweza kuwa ni viongozi wa kuleta chachu katika uchaguzi wa mwaka 2025 kwa free and fair election 2025 katika chama cha CCM. Muhimu tukutane kwenye comment.